Ni ngumu sana kuweza kusema kwamba anaweza kutengenezwa na hujui itapita miaka mingapi kuweza kupatikana mtu wa kaliba kama ya Maalim Seif. Na sisemi ndani ya chama licho tu cha ACT Wazalendo, lakini hata kwa Tanzania nzima kwa jumla. Lakini bila shaka yoyote Maalim Seif ni binadamu na Mwenyezi Mungu amesha kumhitaji. Jambo ambalo tunasema ni kwamba yale mazuri aliyokuwa anayafanya yasimamiwe na yaendelezwe tu basi.
Viatu vya Maalim mpaka sasa hivi sijaona mtu wa kuvivaa, sababu Maalim alikuwa na siasa za peke yake tofauti, siasa ngumu, siasa laini, zote alikuwa nazo yeye. Kwa hiyo sidhani kama kunaweza kutokea mtu ambaye anaweza sasa hivi ghafla moja akazivaa zile siasa. Ni watu ambao lazima watengenezwe waende wakazivaa hivyo viatu vyake.
Maalim Seif ni katika viongozi wa mwanzo walioshika nafasi za juu katika chama cha CUF, na amefanya mchango mkubwa katika kuikuza taasisi hii mpaka hapa ilipofikia. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mengi aliyofanya, na huu ni msiba umetokea, tunahuzunika. Na sisi kama chama tutakaa kikao tuweze kupanga juu ya namna gani ya kuomboleza, lakini tutaomboleza msiba huu kwa kushusha bendera nusu mlingoti. Hatujaamua bado mpaka sasa kama ni siku ngapi, kwa sababu ndio msiba umetokezea ghafla, lakini tutakutana kikao tuweze kupanga siku ngapi tuomboleze msiba huu.
Binafsi mimi alikuwa bosi wangu, sababu mimi nilikuwa naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF tangia mwaka 2014. Nilikuwa nafanya kazi chini yake akiwa kama katibu mkuu wa chama hiki. Lakini pia hata kabla ya kuwa mimi kuwa naibu katibu mkuu bado nilikuwa ni mbunge, na pia nilikuwa na nafasi mbalimbali ndani ya chama. Kwa hiyo nilikuwa najifunza pia mengi kutoka kwake. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa kama binadamu, na tumehuzunika na Watanzania wote ambao wamepokea msiba huu ambao umekuwa kweli ni ghafla.
Na kwa kweli ni huzuni ya Watanzania wote, tumepoteza kiongozi bora ambaye anajali wananchi wote bila kuchagua kwa huyu ni aina gani na rika gani au dini gani. Hakuwa na hilo, yeye alikuwa wote wa kwake, anasimamia usawa wa haki wa Watanzania wote.
Niseme Maalim Seif kama mwanasiasa nguli na mkongwe, siasa kwa Tanzania tumepata pigo. Hili ni pengo kwa sababu ameondoka mtu muhimu, mtu nguli, mwanasiasa shupavu na jemedari mzuri. Kwa hiyo kwenye eneo la siasa, kwa wanasiasa wa Tanzania na duniani kwa ujumla, ameondoka mtu mzito, mtu mzito kweli kweli.